Maelfu ya wananchi wilayani Bunda mkoani Mara wamejitokeza katika mapokezi makubwa ya makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara Mzee Stephen Wasira wakati akiwasili mkoani humo kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kushika wadhifa huo. Kutoka Bunda mkoani Mara, George Marato anayo taarifa zaidi.
Wakizungumza baada ya kufanya mapokezi hayo makubwa eneo la Bariri na kushiriki katika msafara hadi ofisi ya CCM wilaya ya Bunda, baadhi ya wananchi wamepongeza uamuzi wa mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan wa kupendekeza jina la Mzee Wasira katika vikao vya juu vya chama hicho.
Nianze kwa kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, kwa kutuchagulia na kupendekeza jina lake kwenda kwenye halmashauri kuu ya taifa. Mzee Stephen Masatu Wasira, mkongwe wa siasa, anajua, anaelewa, hana ubaguzi, kwa hiyo atakilinda chama. Sisi wanabunda na wanamkoa Mara tunafurahi sana, tunafurahi sana. Mama mitano tena.
Mapokezi ya Wasira ni mapokezi ya aina yake. Kwa kweli yamekuwa mazuri na ni mapokezi kweli iliyofana sana. Kwa kweli Wasira kuchaguliwa makamu, kwanza atasaidia Tanzania kwa sababu anajua kuijibu hoja, ya pili atasaidia mkoa wa Mara. Niseme tu waandishi wa habari, mkoa wa Mara siwezi kusema kwamba nini, lakini mkoa wa Mara ilikuwa na makundi, Wasira ataimaliza. Ndio maana unaona Wasira amekuja tu ameingia kwenye vikao kwa sababu anajua mkoa wa Mara, kwa sababu ni mzaliwa wa mkoa wa Mara. Halafu unakuta mkoa wa Mara wale viongozi waliokuwa wazuri hawachaguliwi kwa sababu ya makundi. Watu wanaungana tu wanasema huyu tumkate au huyu tumfanye hivi, lakini kwa sababu Wasira amepata hii kazi, viongozi ambao hawatoi rushwa na viongozi wazuri watapata nafasi kwenye Chama cha Mapinduzi.
Tumefurahi sana hasa kumpokea makamu mwenyekiti wa chama taifa. Tumeona ni kama baraka imetuijia nchini. Sisi wanabunda tunafurahi sana, tunamshukuru sana wananchi, wajumbe wote wa mkutano mkuu kumchagua huyu mzee wetu, mzee Wasira, na sisi tunamwombea mema. Huyu ni mzee wetu, tumpe baraka zote. Tumempokea kwa furaha kubwa sana. Kwa hiyo tunamwombea maisha mema ya baraka na heshima na upendo. Huyu ni mzee wetu, tumeheshimishwa nchi nzima kumpata makamu mwenyekiti. Hatujawahi kupata nafasi kubwa hiyo mkoa wa Mara kama hiyo, hasa wanabunda sisi.
Naye katibu wa CCM wa wilaya Musoma mjini Bwana Ruta Buruwani amesema kuchaguliwa kwa Mzee Wasira kuwa makamu mwenyekiti wa CCM Tanzania Bara kunawapa nafasi ya kusimamia maadili ya kuwapata wagombea bora ndani ya chama hicho.
Dr. Samia hakukosea, ameleta mtu sahihi kwa wakati sahihi. Mzee wetu Wasira ni mtu ambaye amekitumikia chama hiki na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika shughuli za chama tunaamini atakivusha chama, atamwakilisha vyema mwenyekiti wa CCM na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wanamara tuna heshima na furaha kubwa sana kufanya mapokezi ya makamu wetu wa mwenyekiti Tanzania Bara. Makamu amefika nyumbani, amepokelewa kwa vishindo na vigeregere. Wanamara wamefurahi kumuona, Wanamara wamefurahi kuheshimishwa na mkutano mkuu wa taifa kumchagua ndugu yetu Wasira. Tunaamini tutampa ushirikiano wa kutosha. Sisi watendaji wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mara tuko tayari kufanya naye kazi na tunaamini ataendelea kutusemea katika vikao vinavyohusika kuhakikisha chama kinaendelea kushika dola, hasa tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali, uchaguzi mkuu wa bunge, rais na madiwani. Mzee wetu Wasira ni mtu ambaye ana misimamo yake, kwa naamini na yeye kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ndogo, sasa swala la maadili itakaa vizuri kabisa. Wale ambao wanafanya vurugu kwenye majimbo wajipange, maana atasimamia maadili ya chama kuhakikisha wanapatikana wagombea bora na wagombea safi ambao watakivusha Chama cha Mapinduzi.
Tuanze kumtafutia rais kura kuanzia sasa. Tuanze kumtafutia rais kura, tusikae tumekaa tumeridhika. Kuanzia sasa hivi tuanze kumtafutia rais kura kwa wananchi. Usitafute kura kwa wana CCM, kwa sababu wana CCM kura yao inaeleweka kwamba ni ya kwetu.
Mwende kwa wananchi, viongozi wa CCM, tafutieni rais kura, tuhakikishe mwaka huu ashinde kwa kishindo, sio 51%, tuashinde hata 70%, 80% au 90%. Tuende tuanze kutembea kwenye miji, tuhakikishe tunamtafuta, tuende vijijini pia tumtafutie rais kura.
Mapokezi hayo makubwa yamepambwa na msafara wa pikipiki, bajaji na magari zaidi ya 100. Upsound Ngoma. Nikiripoti kutoka wilayani Bunda mkoani Mara, mimi ni George Marato wa GMTV. Nikiripoti kutoka wilayani Bunda mkoani Mara, mimi ni George Marato wa GMTV.